Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Weekend imekuwa ndefu kidogo kulingana na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea katika weekend hii, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na tunarejea tena katika mitikasi ya hapa na pale ili kuweza kutafuta ugali kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo unafahamu, weekend kwa upande wa mastaa wa filamu kwa hapa nchini Tanzania ilikuwa na matukio mawili ambayo yalitokea Jumamosi na Jumapili na yamenoga kiasi fulani, kwa sababu kuna mengine yameweza kurejesha mapenzi ya watu ambayo watu walitamani yaweze kurejea siku moja, penzi liweze kunoga, lakini mwisho wa siku vitu kama hizo zikawa zimetokea. Tukianza na tarehe 26 ile siku ya Jumamosi, alianza Irene Pancras Uwoya kama ambavyo uliona bwana, mambo yake yakawa mengi kweli kweli, akasema ameolewa, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona kumbe alikuwa na launch reality show yake ambayo mpaka dakika hii haijafahamika itaweza kuonyeshwa katika TV gani. Watu wamekuwa wakikisia kati ya Wasafi TV pamoja na Zamaradi TV. So mwisho wa siku tutakuja tujue ni wapi ambapo ile reality ya Uwoya itakuwa inaonyeshwa. Lakini tarehe 27 Jumamosi pia likawepo jambo la Auntie Grayson Ezekiel, mwanadada mrembo mwingine pia kutoka katika kiwanda cha filamu hapa hapa nchini Tanzania. Yes, ni alikuwa akitimiza miaka 39 na kukalculate mtu ambaye ana miaka 39 kwa mwaka huu 2019 alizaliwa mwaka 1980. Kwa hiyo anti mkubwa kweli kweli, anamzidi Wema mbali. Anti kumbe mkubwa bwana, sema ana kimwili fulani vicha kuringia. Ana ile miili yetu ya kukimbizana na utu uzima. Sasa story yetu imekuja hapa katika birthday party ya anti, kama ambavyo umetazama kupitia Mwendokasi TV matukio mbalimbali tulikuletea siku ya jana kuhusiana na shughuli ya anti, namna ambavyo ilienda. Uliona watu mbalimbali waliweza kujitokeza kumsupport, akiwepo Wema Sepetu, Lulu Elizabeth Michael, kina Diamond Platnumz, kina Babu Tale, lakini pia mzazi mwenzake Mose Iyobo akaweza kuwepo pale. Na hapa ndipo ambapo story kubwa ambapo inalenga. Watu wengi wamekuwa na shauku sana ya kusema kwamba wao Moze ametokea sasa, amerejea kwa anti, itakuwaje sasa, itakuwaje, yule bwana wa anti ataenda wapi, yule demu wa Moze ataenda wapi? Maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Kwa haraka haraka nikasema si mbaya nikija kukupigisha story. Unaweza pia ukawa una mtazamo wako wewe, kwa upande wako unalionaje hili ambalo ninakuja kukueleza. Kubwa zaidi ni kwa kuweza kurejeana kati ya anti na Moze. Ni mtu na mzazi mwenzake, mtoto wao ana miaka 3 sasa, anaitwa Kuki Iyobo, kaka binti fulani hivi karembo keusi kama baba yake, kana rangi fulani hivi nzuri, kanafanana na mama yake na baba yake pia. Mtoto anafanana na baba na mama kama vile baba na mama ni ndugu. Ila hiyo ipo, mtoto aeleweke anafanana nani kati ya baba au mama, afu unajishangaa hivi hawa ni ndugu au ndio ile wameanza kufanana wamekaa pamoja. Afu mwanamke ukiambiwa umeweza kufanana na mume wako usikubali, umekuwa upake hata wanja paka kufanana mwanaume, hata lipstick pita kule. Tuendelee na story yetu. Kwa hiyo sasa kilichotokea mwisho siku, watu walivyoenda pale The Lux, kwa sababu kama ambavyo unafahamu anti ana ile pub yake inaitwa The Lux, akaamua asiende kuwapa watu wengine riziki, eti akafanyia kwenye ukumbi sijui aje, akati naye ana pub yake, kwa nini asifanyie pale? Akaamua kuifanyia pale. Ilifana kiasi kikubwa kama ambavyo umetazama baadhi ya story, ilifana, ilipendeza kweli kweli, watu walijitokeza kwa wingi. Kina tulimuona Official Nai, tukamuona Official Lin, tukamuona Amber Lulu, tukamuona Wema mwenyewe Sepetu, Elizabeth Michael Lulu, alikuwepo Diamond Platnumz na kulu yake ya Wasafi. Kwa upande mwingine alikuwepo Director Kenny, alikuwepo Lukamba, alikuwepo Babu Tale, alikuwepo na mzazi mwenzake mwenyewe Mose Iyobo. Watu walifurahi kumuona Mose Iyobo ameweza kwenda katika birthday party ya anti. Kwa hiyo kwa kujiongeza kwa haraka haraka, watu hao walikuwa wamepatana kabla ya birthday. Sema watu walikuwa hawajaona pamoja mpaka walivyoonekana kwenye birthday, kwa sababu kama walipatanishwa jana, kwani anti alimwalika Moze angeenda sehemu ambayo hajaalikwa, inachukua muda. Kwa hiyo inaonekana watu hao walikuwa wamepatana hapo nyuma. Swali linakuja, baada ya kupatana kwao, kuna watu ambao wanasema wao watanufaika na wengine kama vile watapata hasara. Sasa mimi nikasema hebu nije uniambie, wewe unapataje hasara kwa mapenzi ya watu? Kwa upande wako unaweza ukatuambia, alafu ukaweza kudropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Kama ambavyo unafahamu, anti na Moze wameanza mahusiano muda kitambo kidogo, na watu wakawa wanajiuliza, wanasema anti anatembea na Moze, mtu mwenyewe mkata viuno tu wa Diamond Platnumz, hana chochote kile, mkata viuno huyo anatoa wapi pesa ya kumuonga anti? Anti ni mtu maarufu, anti ni mtu fulani ambaye anaonekana sana katika macho ya watu, anahitaji kupendeza, anahitaji kuwa na maisha mazuri. Huyu Moze ataweza kuyamudu? Na hata kipindi wanaanza mapenzi ni vitu ambavyo vilizungumzika sana. Lakini kama ambavyo unafahamu Fahamu mapenzi majani huota popote. Huwezi kumjaji mtu kwa sababu anatoka na fulani ukaseme kwamba yule fulani sijui hafanani naye, wakati wao wenyewe wameamua kupendana, ni kitu kisichowezekana. Anti anajua Moze anampa nini na Moze anajua anampa nini anti. No matter what, kwamba eti imekuwaje huyu ana pesa huyu hana, ni kitu kisichowezekana. Na waliamua kuudhihirishia umma, wakajaliwa kupata mtoto wa kike yule Cookie, Princess Cookie. Kwa yale mambo mengine wakayaacha. Maisha yameenda, lakini mwisho siku tuliona waliachana, na walipoachana haikuchukua muda anti akawa ameingia katika mahusiano na kijana mmoja ambaye aliweza kumpost katika ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @alfo.alfo. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utakuwa umemuona huyo kaka. Anti alirun sana na yule kaka, akawa anaposti picha huko kwenye mahoteli huko Zanzibar, wako wapi na kuambia wanakula basi, watu wakasema penzi jipya mjini. Lakini mbali na anti, kuna dada mmoja kutoka kule nchini Kenya alisemekana anatoka na Moze, wakawa watu wanamposti posti hadi watu wa WCB, lakini mwisho siku haikujulikana inaishia wapi. Usiku wa jana wamerejeana mtu na mzazi mwenzake. Ni jambo zuri, ni jambo la kuwaombea heri, kuwapongeza. Kiukweli single mom wanakuwa na mitihani yao. Hakuna mtu anayependa kuwa single mom, ila ni mitihani ya dunia inakuwa inatokea. Endapo ukiona watu wanarejeana wanakuwa sawa, basi huwezi kuacha kuwapongeza. Labda mwenzetu tutakuwa na roho mbaya, si ndio? Kama una roho mbaya ndio utaacha kuwapongeza. Kwa hiyo walienda hivyo, mwisho siku tukaona pale nakwambia anti akaenda kumlisha Moze keki kwa ulimi, nakwambia akaenda kumkumbatia. Unajua kuna kumbato fulani vile kitoka, yaani hujakumbatiwa wewe, ila unavoliona kumbato la kung'ang'aniana zaidi ya sekunde 5, ile kumbato gali na maongezi mazito ambayo humwezi kuyasikia, yanakuwa kwenye miguno miguno tu, yani watu wanakumbatiana. Jamani, watu wanasema kwamba uno la Moze ndo anti alilimisi, kaamua kurudia uno. Ya Moze ana uno, unaona kwenye video za Diamond anavyokata uno. Pale pale jana tu penye alikuwa anamtunza kuwa anacheza ile nini Nangai Yope remix, alikata uno. Kwa hiyo baada ya kukumbatiana pale, mwisho siku anti akaambiwa kwamba kuna mtu muhimu ambaye anaweza labda akampa ile keki akampelekea Moze, akamlisha wanavolishana njiwa. Kwa hiyo definitely watu wakajua kumbe wamerudiana. Na hata Diamond Platnumz aliposimama kuzungumza akasema kwamba tusipende kuwa vimbelembele, tusipende kuwa vimbelembele pale watu ambapo huwa wanaachana, watu unakuta wanashubukia mahusiano yao sana, watu wanaanza kuchamba, bora wameachana, alafu ni wazazi. Tunatakiwa tuwe wasuluhishi, tusiwe watu wa kuharibu mapenzi ya watu. Hili ni kweli Diamond, na kwa mujibu wa watu na kwa mujibu wa Diamond pia ilivyoonekana, yeye ndiye aliyepatanisha penzi la anti aweze kufanya rejea penzi la anti na densa wake Moze Iyobo. Anasema anti ni rafiki yake na Moze ni ndugu yake kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inamuoa wakati mgumu kuweza kuwa ana hang na watu wote kwa pamoja, alafu ni watu ambao hawapatani, huwa inaumiza kiasi kikubwa. Kwa hiyo vitu kama hizo vilitokea. Swali linakuja, na ndipo hapa ambapo mimi nikasema hebu nije nipige story na wewe. Kuna kitu kimoja amekiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, nikasema nije ni share na wewe, alafu na wewe pia unaweza ukatoa mawazo yako, eti unaonaje wewe katika hili kwamba eti ndio itakuwa kwamba anti atamwambia Moze zile mali alizitoa wapi? Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akimuishi birthday anti, akaandika hivi: ilikuwa jana na kila kitu jana kimefanyika, na leo wewe sio single mother tena, bali ni mke wa Moze Iyobo. Hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa Aunty Ezekiel. Swali moja tu Mrs. Iyobo, hivi mali ulizochuma wakati mzee hayupo sasa hivi ni mali za familia au kozi inapitia sheria ya ndoa? Maana inanichanganya vile. Wanasema kwamba sheria ya ndoa inasema zile mali mzee hatohusika. Watu wengine wanasema hivyo, wengine wanasema kwamba sheria ya ndoa inasema zile mali watachuma zote, watachuma wote, zitakuwa za wote. Sasa maswali yamekuwa mengi sana. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika mitandao. Unajua kipindi kile anti alivyokuwa na yule kaka, ndo hapo hapo anti aliweza kufungua pabu yake yule ya The Looks. Watu wanajiulizaje sasa kama anti aliweza kufungua pabu, yule kaka yule mwingine Alfo Alfo ndo aliweza kuwezesha ile pabu ikafunguliwa au ilikuwaje? Maswali yamekuwa ni mengi sana katika hilo, na watu wanasema kwamba hivi kweli ndo baada ya pabu kufunguliwa haya mengine yanaendelea au inakuwaje? Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza sasa Moze anaweza kaa anaenda pale hata anakaa anasimamia wafanyakazi au itakuwaje? Swali ambalo limekuwa likitembea kwenye vichwa vya watu wengi, na kuna taarifa ambazo watu wakasema kwamba mnajua hata yule kaka hakuwa mtendaji wa vile vitu. Kuna PDG mmoja kigogo mzito tu ndiye ambaye anamwezesha anti anaweza kufanya hayo makubwa, kwa sababu hata ile duka ambalo amepewa na Wema hajapewa na Wema. Hilo duka kuna kigogo ambalo amempa anti zawadi ya birthday, na wakaamua kufanya kwamba ile duka amepewa na Wema ili ionekane Wema kampa zawadi, kwa sababu anti alimpa Wema zawadi ya gari. Lakini lile duka kuna kigogo mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa tu, mtu mwenye mipesa yake ambaye hataki kuonekana, anakaa nyuma. Na mara nyingi wanasema eti hawa vigogo, yeye hata kama ukiwa na mpenzi wako anakuambia wewe endelea na mpenzi wako, ila mimi tu tuwe tuna have fun, muda mwingine tunapata raha, tunafurahi pamoja, nitakufanyia kila unachotaka, lakini yule mwanaume wako kuzugia usimwache, kwa sababu hata yeye yule kigogo ana familia yake, ana mke na watoto wakubwa tu, saa nyingine wanakuzidi au unalingana nao, mapedeje wa mjini tunaambiwa madanga yenyewe. Kwa hiyo vitu kama hizo vimesemekana sana, watu wakasema kwamba hata yule kaka ambaye ameachwa lile sio duka lake, hajaweza kuwezesha hata kidogo, mambo ya duka sijui mambo ya abu, yote hayo anti kuna mtu alikuwa anamfanyia nyuma. It's okay. Lakini kitu kingine ambacho amewaza mkuu wa mkoa ni kizuri kweli na ni Moze ataruhusiwa kutumia zile mali? Kwa sababu Moze huwa anadharaulika, watu wanasema kwamba ni mwanaume fulani hivi kapuku ambaye hana pesa, hana chochote, vitu kama hizo huwa vinasemwa sana katika mitandao. Nikasema si mbaya nikishare na wewe kwa upande wako, unadhani itapendeza kumuona Moze akiwa pale ameenda The Looks kusimamia wafanyakazi au na vitu kama hivyo? Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekitazama kwa jicho la tatu, nikasema hichi pia kinaweza kikajenga hoja kwa namna moja ama nyingine, ni kulingana na ukaribu wa Anti na Wema. Tunafahamu kwamba Anti na Wema ni watu marafiki sana. Urafiki wao ulianza katika kushiriki Miss Tanzania ile mwaka 2006, kwa sababu Anti pia alishiriki ingawa hakuweza kushinda, na aliweza kuingia katika ile 10 bora, alikuwemo pia. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki sana, lakini urafiki wao umekuwa ukienda kama muda unaisha, wanakaa tena wanakuja wanaurejesha, vitu kama hivyo huwa vinatokea na ni kawaida kwa marafiki wengi, si kwa sababu wao ni mastaa, ila hata huku mtaani kuna watu wa hivyo, urafiki unakuwepo, hata mahusiano, watu wanaachana, wanakaa muda, wanakuja wanarejeana, vitu kama hivyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara. Sasa urafiki wa Anti na Wema umenoga hivi juzi juzi, umeweza kurejeana, na hata ni baada ya Anti kuachana na Moze Iyobo, lakini Anti anarejea na Moze Iyobo. Kuna baadhi ya watu wameona jambo kwa jicho la tatu, wakasema hebu tulitazame hili, unadhani linaweza likawa na manufaa kwa Wema au itakuja tena kumpa mtihani na urafiki utakufa? Kwa pointi moja, kama ambavyo unakumbuka kipindi kile Anti yupo na Moze, urafiki wa Anti na Wema ulipungua kiasi kikubwa, kwa sababu Anti alikuwa busy na kina Zari. Anti akawa busy kabisa na Zari, kama unakumbuka kadi anaenda Afrika Kusini nini na nini, vitu kama hivyo vikawa vinatokea. Mwisho wa siku Anti alikuwa anashindwa kuhang na Wema kwa sababu anakuwa mara nyingi zikitokea party za WCB anakuwa yuko kule kama familia, si ndio? Akiwa kule kama familia, Wema anashindwa kuingiaje pale alipo Anti, kwa sababu pale kuna Diamond, kuna maex wa Diamond, Wema ni ex wa Diamond, kuna wapenzi wa Diamond. Kwa ni kitu kisichowezekana. Na hata kama unaona jana baadhi ya watu wanasema kwamba Wema aliamua kumkazia Diamond kwa sababu hataki mambo ya utoto utoto, sasa hivi ameshaamua kukua. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, kurudiana kwa Moze na Anti na faida kwa maisha yao na mtoto wao pia, lakini kuna hasara kwa upande wa nani, wa Wema na watu wengine ambao walikuwa wamekuwa na ukaribu mzuri kati ya Anti na ukaribu wao, alafu hawana ukaribu na Diamond Platnumz au na WCB pia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaonekana hapa, yani ukaribu wa Anti na Wema unaenda kufa urafiki wao, kwa sababu Anti akiwaga kule WCB anabezi sana na anasogeza ukaribu kwa marafiki au wanawake wa bosi wa bwana wake, ambapo kama uliona kipindi kile kwa yuko busy na Hamisa, kuna kipindi akaa yuko busy na Zari, na hata alipokuwa busy na Hamisa, Hamisa na Wema kipindi hicho walikuwa hazivi, alipokuwa busy na Zari, Zari na Wema hazivi hata kidogo mpaka leo. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaonekana kitaenda kumuumiza Anti au kitaenda kumuumiza Wema kwa upande mwingine, urafiki wao utaweza kufa kwa sababu wao wameweza kurejeana, na kwa upande wake itaweza kumuumiza. Ndio maana nikasema si mbaya nije nijadili na wewe pia uliangalie hili. Unadhani ikitokea hivi kwa urafiki wa Anti na Wema utakuwa ni urafiki wa kweli au waga wanapatana palipo panapokuwa panatokea jambo, kwa sababu huyu amekosa kumuunganisha na mtu fulani? Vitu kama hivyo ambavyo vimeonekana pia kwamba urafiki wao utaweza kuvunjika hapa katikati, kwa sababu kurudiana kwa Anti na Moze kuna faida na kuna hasara kwa watu wengine. Lakini mimi katika upande wa hasara, sijui, mimi nafurahi kuona wazazi wako pamoja wanalea mtoto wao vizuri, au unasemaje? Hebu litazame hilo alafu mimi nitakuja kupita na comment yako. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.